Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Majungu ndo mjamba. Ndio maana hata majezi yao sasa hapo. Alafu ambieni watoto wa Modi, mambo kwa kuwabebesha watu mizigo hatutaki. Umeona ile kile kijola walichokitoa msimu, umeviona vile vijola? Umeviona?
Vijola kumbe.
Ah, la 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 la, kina mipasho. Ah, yani kama kuna ndugu yako akapotea mtaani, nenda katafute jezi kwa watoto wa Modi. Imejaa mabango, naweza kuhesabia mabango yao sasa. La kwanza liko hapa, linaitwa Bite. Bite si mtoto wa kike huyo. La pili liko hapa, Dida. Lingine liko hapa, Ambaruti. Lingine liko hapa. Liko sehemu gani? Liko hapa, Mudi. Lingine liko kwenye kiuno, msingi huo, foundation. Alafu sasa mbaya zaidi, watoto wa Mudi bwana, mpira umewashinda, wamekuwa mabameda sasa hivi, wanatangaza bia sasa hivi. Sasa waambieni wavae vimini. Au hujaona Prince na hapa wanatangaza bia sasa hivi. Kwamba mpira ushashinda na kuhudumia sasa hivi. Waambia tarehe 16 kwenda kutana wananchi wanywa bia na wale mabamedi. Sasa hivi wamekuwa mabamedi wale kaka.
Wanasema Yanga ndio timu ambayo jezi yao ina mipasho baada ya kuandika maneno haya hapa.
Tusiende mbali. Na ndio maana mimi nitaka nikufafanua, umenikanua, umenikatisha. Bana jezi, ngoja, jezi si sitaki basi ngoja nakutolea jezi. Hii nini nyeusi?
Wanasema hii
Ngoja, ngoja. Ah, basi ah. Wewe unataka nikufafanulie? Mimi tatizo, mimi nataka nikupe faida. Wewe tatizo hutaki nikupe faida. Ah, basi nakufafanulia hiyo hiyo ambayo unaiona wewe. Ah, twende kazi. Haya, wapi
wao wanasema kwamba nyinyi ni jezi zenu ni mipasho kutokana na hapa kuandika walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Sasa sikiliza. Kwanza kuna vidotidoti vyeusi. Ukiwa unakula sana maharage utaona vidoti. Hii ramani ya Afrika. Ukiwa unakula sana nyama ya ngamia ndio utaona hii ina maana gani. Hii ramani ya Afrika ndio maana tukaitwa Young Africa. Hii ramani ya Afrika. Alafu kuna 90. Sasa mitoto Mudi haijasoma, haiwezi kujua maana 90 ni nini. Piga mahesabu kutoka mwaka 1935 mpaka leo kuna miaka mingapi? Miaka 90. Ndio maana 90 hii hapa. Alafu sasa kwenye kusepa. Kwani uongo mtoto Mudi ya kusepa jamani hajatia sala nani pale wafanyabiashara pale? Mpaka na nyayo. Unaona tumeweka mpaka na nyayo. Hii hapa nyayo, mtoto Mudi alilala mbele pale. Kila akitazama naona tano zimesimama, mtoto Mudi mbio. Na ndio maana tukasema walisepa. Na hii yote tunawakumbusha bodi ya ligi kuelekea mechi ya kesho kutwa tena, sio yule, sio mtani wangu. Sasa hivi mnapotuhoji na wale watu, msiseme dabi, semeni neno kutana kibonde wangu mwembe wa wani tarehe 16 mimi natikisa tu pombe ya ngomani najichotea tu mle kaka. Kwa hiyo sasa tunachokiandika humu kina uhalisia, kwani hawajasepa kweli? Watoto Mudi hajasepa, hajasepa.
Kwamba mnachoandika ni uhalisia, sio mipasho.
Ni uhalisia. Sasa wewe hivi kati ya mimi na yeye alobeba watu nani? Wewe Ambaruti, Adidas, sijui nani nani yule Bite, sijui Mudi, sijui Foundation. Mbaya zaidi wanatangaza bia, wamekuwa mabameda. Ah, vai hivi mimi watuhudumie hizo bia sasa kaka. Hamna nataka kule tarehe 16 naambia mtoto wa Mudi nihudumie bia hizo. Huko namgaragaza mimi. Mtoto wa Mudi mechi hataki kaka, hamna timu mle kaka.
Sawa, umejigamba sana. Swali langu ni kwamba vipi ikitokea papatu papatu mtoto wa Mudi akakufunga tarehe 16?
Kaka, hiyo sasa na mende kuangusha kabati kaka. Sasa sikiliza bwana ndugu yangu. Mtoto wa Mudi tunakwenda kukutana naye tarehe 16 ngao ya jamii, kombe liko pale. Na Yanga muogope kombe alione. Tena sasa sisi sio kombe. Hata ukaonyesha mfano wa kombe tunapita nalo. Ndio maana natamani hata lile la Kisugu lakini weka tu watu tunapita nalo lile. Sasa mtoto wa Mudi tarehe 16 akinifunga. Unaona mavazi yangu mimi naovaaga maoni haya maoni hayapatikani Tanzania. Haya yanapatikana Italia, Uswizi. Maoni moja milioni 2. Sasa hapa ni milioni ngapi? Milioni 3. Unaona mavazi ya Golden Denim. Hii jezi kuna mtu mmoja anaitwa Ice Cube. Unamjua Ice Cube? Amecheza picha la Anaconda, amevaa hii jezi. Unaona bana? Hii hapa. Kwa sisi tunatoa vitu ambavyo professional. Sasa hii jezi kwa kule Marekani milioni 28. Ila kwa sababu Yanga, kwa sababu tuna uwezo, ndo akina engineer wanatuuzia shilingi ngapi? Wanatuuzia 45. Kwa hiyo sasa hili toto la Mudi kwamba tarehe 16 akinifunga. Unaona mavazi yangu? Naomba saule nguo zangu zote sepe nazo. Natembea uchi mpaka Majoe mimi kaka tarehe 16. Unaangalia kitamasha chao cha kwenda kuwatambulisha wachezaji wao wanaogelea Misri kule. Baada ya hapo wanaume tarehe 12 ndio kuingia kwa Mkapa. Sasa kwenye kutangaza wachezaji sasa. Yaani kwanza kikosi asilimia kubwa tushakiona kule Rwanda kule. Nyenye mmeona kule. Wachezaji walichanganyika waliosajiliwa msimu huu na msimu uliopita unaanza kikosi cha pili. Mtu kala kibajaji tumerudi na kombe la Golden Leaf. Na wakati kuna watu wako Misri wanaogelea kwenye madimbu kila siku wanadufuliwa lakini waposti wala nini. Sasa hiyo wiki ya mwananchi wa tarehe 12 pale, yani kama unaenda kusherehesha, ila kuna jitu tunaliwinda. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia pale TFF pale washaanza kupeleka vibarua sasa vya msamaha vya kuomba msaada mechi sogezwe mbele. Sasa uzuri kwamba wale bodi ya ligi tushawatikisaga 2024 25 ile kumbuka tuliwatikisaga tucheze ile. Sasa wanashanyoka bodi ya ligi. Na ndio maana mtoto mmoja alipopeleka kibarua tu wakamwambia hey, nenda kwa tutaki ajirudie tena 2024 25. Mechi iko pale pale na yule mtoto wa Mudi tukamwelezea kama ratiba inakaba, toa matamasha yote haya.
Wiki ya mwananchi toa mitoto wa Bundei, bakie ngao ya jamii. Yes, anasema ratiba inakaba. Toa matamasha yote ya wiki ya mwananchi toa, toa mitoto Mudi Day toa, weka wiki ya mwananchi nani ngao ya jamii pale, alafu pesa hiyo tuchukue sisi, achukue mtoto Mudi, achukue bodi ya ligi, pesa yote tunapeleka kwa watoto yatima, twende pale kwa Mkapa. Kwani unachoogopea ni ile toto lioga lile. Ila bodi ya ligi nashukuru safari wamefunga mawani ambao hawataki kumsikiliza mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi wakati anasajili wachezaji alikuwa anabweka sana. Anakuambia wale masajili wachezaji nyumba nishajenga, anakuambia kibanda cha mama ntilie bado. Sasa mtoto wa Mudi unajua kumbe alikuwa anatupigia kelele vile kwa sababu alijua labda kuna timu nne tena. Unajua kwenye ngao ya jamii kuna timu nne. Yale alikuwa anakwenda kukutana na mume wake Singida kule. Na alafu mimi nilikuwa nakwenda kukutana na
Weka sawa, weka sawa hapa. Anaenda kukutana na nani?
Yaani misimu yote iliyopita kama miwili hivi. Sikuwa kuna timu nne. Kwa hiyo hata msimu huu zingebaki timu nne. Ina maana watoto la Mudi ilikuwa inakwenda kukutana na Singida Black Star mume wake. Si nielewana sijui.
Kwa maana hiyo watoto wa Mudi Singida Black Star ni mume wake.
Mume wake salikandagwa kwenye kombe la FA, alikulaga vidude kule wapi kule Babati. Au sawa wewe alitolewaga hiyo naye. Alikandagwa kule nani kule alidufuliwaga kule Babati. Au sawa wewe. Kwa hiyo yule mmewe si nielewana sijui. Sasa mtoto wa Mudi kapiga kelele kuja kutamaki. Timu nne ametoa zimebaki mbili. Sasa bodi leo akamwambia tunakwenda kumkutanisha mshindi wa kwanza kwenye ligi na mshindi wa pili kwenye ligi. Mtoto wa Mudi kila kitazama hivi anaona Balankonte. Sasa pale kuna wachezaji hawa watatu wanakwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Nikutajia mmoja baada ya mwingine.
Twende, twende.
Kuna striker la kimataifa ambao walikuwa wanawataka Manchester na Barcelona limzize hilo ambao limekataa kule nani kule ofa kule limepewa gari moja inaitwa BMW likasema nabaki Yanga mimi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi sasa Mzize anakuambia tarehe 16 kwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Kwa nini mlikuwa mnaning'ang'ania niende kule? Hapa nilipofika mimi pananitosha. Mzize anakwenda kwa sasa watoto wa Mudi lazima ajibu kwamba bwana sisi tulikuwa tunakutaka uende kule labda tunakuogopa la vyovyote Mzize anakwenda kuwauliza. Alafu cha pili
Kabla hatujaenda hapo, wao wanasema wana Jonathan Sowah.
Nani Zoa chezi anakala umeme Zanzibar kule. Ndio maana watoto wa Mudi tuwauliza mpaka tuwasikiliza sasa hivi. Wanalalamika na malalamiko haya mawili. Moja wanakuambia kwa nini Zoa hachezi? Bodi aliko kafafanua akamwambia ligi ndio ile ile, wadhamini wale wale. Alikulaga umeme Zanzibar kule. Kwa hiyo huyu msimu huu unaendelea kwamba unaanza upya kwamba ile kadi bado inatumika, mtoto Mudi analalamika. Sasa timu nzima inategemea mchezaji mmoja kaka, kuna timu humo kaka. Alafu cha pili wanalalamika, kuna lingine analalamikia tena. Wanalalamika wanakuambia kwa nini ziwe timu mbili zisiwe nne? Kwa hiyo pakupenyea hamna sasa hivi alitoka kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo hayo ndo malalamiko. Sasa kuna mtu mwingine anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Kuna mchezaji anaitwa nani Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah wewe? Yupo kwetu. Mohamed Salah.
Mzee Utopolo taratibu taratibu. Yanga wana mchezaji anaitwa Mohamed
Mohamed Salah, wewe mjui? Ana kamwili kadogo dogo. Alifungaga kwenye goli ile zidi ya walikuwa nani wale ya Burkina Faso. Ngoma nani muda mzee kupiga simu za jioni yule. Alipiga simu moja tu.
Ndo anaitwa Mohamed Salah.
Anaitwa Mohamed Salah yule. Nani yule muda alimpigia simu Zimbwe kwamba umekaa engo gani, iko hapa blaza. Eh bwana, vipi msimu upo huko upo kule? Akamwambia sasa sikiliza, tusitaki nikujibu. Naonyesha kwa vitendo. Nipe hiyo ngoma hiyo, nikifunga nipo huku, nikishindwa nipo kule kwao. Imo. Akamwambia hayo ndo majibu yake kwamba msimu nipo huku. Alafu kuna mwingine alikuwa anamtaka watoto wa Mudi. Mwisho siku amechemka hela ya vikoba, we timu akae babu, akae mjomba, akae shangazi, pesa kakosa. Libalankonte hilo. Na leo nakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi ni mimi mlikuwa mnamtaka huyo nani yule? Kuna mmoja amemleta katika Nani?
Wanasema mliingia chaka.
Sasa hiyo tarehe 16.
Kante.
Sasa Kante. Watoto wa Mudi yule mchezaji alishindwa kaka. Unajua watoto wa Mudi wapo kama sungura. Unamjua sungura alivyokuwa mjanja mjanja. Labda nikutolea mfano wa sungura ndio rudi kwa watoto wa Mudi. Sungura alikwenda polini akazikuta ndizi zimenona, mkungu huo unameremeta juu. Karuka mara ya kwanza kakosa, mara ya pili kakosa, ya tatu kadondoka chali kule. Alafu akageuka nyuma akaangalia sizitaki mbichi hizi. Kisa kazikosa. Mtoto Mudi ndio kisa kumkosa Balankonte. Sasa Balankonte siku tarehe 16 kwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Hivi ni mimi kwa mnamtaka au mlikuwa mnamtaka yule mwingine ambao mnamleta sasa? Watoto wa Mudi hawana hela kaka, wao uone hata nani huyu nani wanamuita nani Selemani sijui Selemani we Sele huyu alomleta kwa njia ya vikoba huyu. Huyu kaenda kafoli kule mtatuko amemleta ile timu. Kuna siku itakuja kuitwa Sakos ile. Inapenda wachezaji wa mikopo. Hata Mpanzu mwenyewe amemleta kwa njia ya vikoba hivyo hivyo. Mikopo ile tiki ile Sakos. Sasa tarehe 16 watakwenda kutueleza kwamba walichokwenda kukifanya Misri kule kwenda kuogelea kwenye madimbo ama la. Kaka, tarehe 16 ni siku ya mauaji kaka, mauaji halaiki mtoto wa Mudi.
Mzee wa Utopolo umeonyesha kujinadi na kujigamba kweli kweli kwamba timu yako iko vizuri. Tunaenda kwenye wiki ya mwananchi kilele, mnaenda kucheza na Bandari FC. Wale ni wa Kenya. Mara ya mwisho tulizungumza na wewe kuhusiana na timu ya taifa, ukatupa maneno kwa Wakenya. Hatimaye Bandari wao wanaamini kwamba wanaweza kukufanya kitu kibaya mbele ya Mkapa. Maneno matatu kwa ajili ya watu wa kutoka Kenya, yani wa Bandari.
Kwanza nashukuru sana viongozi kutuletea wale wavuvi, maana walikuwa na kamdomo. Unajua kale kamdomo, ule msemo kwamba kamdomo kamdomo. Unakumbuka kwenye mechi ya walivyoshinda dhidi ya nani wale? Walishinda dhidi ya nani hawa na Morocco.
Wakashinda vigoli vya papatu papatu kule. Alafu sisi tulikuwa tunakwenda kucheza mechi ya dhidi si Madagascar si nani wale wa Kenya wakatupigia sana kelele. Tukamwambia huo mdomo ndio kuwaponza. Mwisho wa siku amepiga piga mikelele, ndo nikaja kwenye ule msemo wa madaktari kwamba ukimwona mtu anapiga sana kelele kurusha miguu unajua na dalili zote za kufa. Mpaka saa 1 usiku nasikia nani wa Kenya wamegudulu ambao wamekufa kifo cha mende. Nikaona hao ndo maneno kwa nataka. Mwisho wa siku na siku ya pili yake na siku ile ile usiku tukatolewa. Sasa kwa sababu yule alikuwa na kamdomo, sasa tunawakutanisha kule ngazi ya taifa. Sasa huku ngazi ya vilabu tumemleta ule mvuvi yule aje hapa. Sasa hiyo mechi hiyo watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Na mtoto wa Mudi nimeona katuiga nyayo zile zile, naye ameenda kumleta Gor Mahia. Sasa zote zinatoka Kenya. Ila sasa kwa timu ile mtoto wa Mudi ile mbovu ile, wala watoto wanakuja kutia shughuli michanga wale. Wale Gor Mahia ile. Kwa timu ile ya kina Mpanzu, Sakos ile tarehe 10 na hiyo tarehe ngapi? Tarehe 10, tarehe 10. Tarehe 10. Ah kaka wanakuja kutia shughuli michanga kaka. Mtoto Mudi ana timu mle kaka. Na ndio maana hata kwenye ligi ya mabingwa hii, ndio maana hata wale kafu wameamua kuwashusha kutoka Magufuli, wamewashusha mabonde kuinama. Mtoto wa Mudi alikuwa anaanzia awamu ya ngapi? Awamu ya pili. Ah, mwangalie leo huyo anaanzia mabonde kuinama huko. Sasa basi, sio kila lokopo juu kapanda mwenyewe, wengine kapandishwa. Sasa alikuwa anafika robo finali juzi juzi, kapiga magoli ya nania ya ukinyemba pale, mwisho wa siku kaingia finali kadufuliwa mbele ya rais Zanzibar kule. Mwisho wa siku pim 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 nje. Sasa mtoto wa Mudi Gor Mahia, ah kaka, tutaona sasa wakati ligi ya mabingwa inaendelea, si tupo ligi ya mabingwa wote. Sasa tutaona nani ataenda kupanda ndege na nani atapanda vimbinyiko. Tegeni masikio, mtoto wa Mudi mtamkuta Mbezi kwa anapanda vimbinyiko kule. Biashara mna hamna. Mtoto Mudi yupo kama mbio za mwenge akiacha ukinyemba. Mtoto wa Mudi ana timu mle kaka. Wewe subiri uone tarehe 10 na ngapi? Tarehe 10.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe huoni usajili wowote ambao umefanywa na klabu ya Simba?
Ipi? Ah, mimi ili uonyeshe wachezaji. Baba, kuna mechi za kirafiki hapa nimekutolea hata mfano. Yule mfunga madishi yuko wapi yule? Yule shoga yake yule. Sasa mfunga madishi yupo Rwanda anachezea kichapo. Kashakula mikwaju kule karibu mara tatu mfululizo, shoga yake anachezea kichapo yupo Rwanda kule. Alafu mtoto wa Mudi yupo Morocco naye anachezea kichapo, mechi ya kwanza kala G7 kwa 2 kule. Mechi ya pili kala 4 kwa 3, lakini aposti, ila akitoa sare kishona kijana ndo anaposti, ila kidufuliwa posti. Sasa ule mtu na shoga yake siku anaporudi sio atateremkia hivi, mnakubaliana alienda na ndege kweli? Hawajaenda na kimbinyiko kweli wale. Sasa siku anavyorudi nendeni Magufuli basi tena utakuta yeye na shoga yake anarudi na kimbinyiko pale. Kaka, kuna mechi za kirafiki, angalia Yanga tunashambulia kama jeshi la UN. Tumeshambulia Rwanda tumerudi na kombe. Tumeshambulia kama leo, siku ya pili yake tumeshambulia Rwanda pam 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 tumerudi na kombe. Wao kwa wao uwanja ndege kwenda pale ni sijarudi na kombe mimi kaka. Nitajia duniani kote mechi ya kirafiki kuna kombe. Mechi gani? Hamna. Mtoto mmoja anapiga kombe bovu, mwambie atoe hela kwake, hata kikombe cha kama ameshindwa kubeba umbea na
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.